Majina, kwa majina mimi naitwa Lucia.
Lucia nani?
LUCIA PAULO.
LUCIA PAULO.
Yaani mimi ninavyoishi, ninaishi maisha magumu sana. Sina msaada wowote. Yaani naishi kwa shida.
Na tumeona pia una watoto?
Nina watoto.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu wa huyo marehemu.
Kwa marehemu. Marehemu nani? Marehemu nani?
Marehemu huyo aliyezaa hao watoto.
Manake aliyezaa watoto ameshafariki.
Ameshafariki.
Alikuwa ni nani yako yeye?
Ni binti yangu.
Ni binti yako. Alifariki mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Ndio ulikuwa unaishi naye sasa. Mlikuwa mnaishi hapa hapa?
Nilikuwa naishi nani huko nani Katoro karibu na Kaduda hapo. Yeye naye alikuwa ameolewa Lwamgasa, ila mimi nilikuwa ni mkazi wa huku. Nilikuwa nakaa Ibambula hapo miaka.
Kwa hiyo baada ya kuwa sasa amefariki watoto ikabidi
Ikabidi watoto nikae nao.
Ukae nao. Na kuhusu mume wake, kwa maana baba wa hao watoto.
Baba wa hao watoto yani inaonekana yeye msaada yani alikuwa anatoa, lakini msaada alikuwa hasaidii.
Alikuwa hasaidii.
Akitoa mara moja yani yeye anatega na mgongo.
Kwa hiyo wakati kabla hajafariki binti yako alikuwa anaishi na hao watoto kwa mume wake?
Nilikuwa naishi nao mimi.
Ila yeye alikuwa ameolewa tu.
Yeye alikuwa ameolewa tu.
Kwa na huyo baba alikuwa hajazaa naye?
Huyo baba alikuwa hajazaa naye, ndiye alizaa naye haka katoto.
Huyu mmoja.
Huyu mmoja.
Aise. Kwa hiyo sasa huyu mtoto wakati anafariki mama yake alikuwa ameshaachishwa kwa maana ya kunyonya?
Alifariki siku hiyo hiyo wakati anajifungua. Siku hiyo hiyo anajifungua.
Alijifungulia nyumbani au hospitali?
Hospitalini walimfanyia operation. Sasa baada ya operation hapo akawa amepitiliza sasa. Hakuzinduka hata kurudisha fahamu. Yani hata mtoto hakunyonya hata ziwa la mama.
Kwa hiyo ina maana mwaka jana wakati anaenda kujifungua hospitali pale ikaonekana anatakiwa afanyiwe operation. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa operation, bahati nzuri mtoto akawa ametoka. Lakini yeye mama akuzinduka, ikawa ni jumla.
Akuzinduka akawa ameenda.
I say poleni sana. Sasa wakati wa hizo hatua zote hizo mume wake hakuwa anaenda kumwangalia pale hospitali?
Hakuwepo.
Hakuwepo kabisa wakati anaenda kujifungua.
Mpaka walimpigia simu.
Na baada ya kuwa amempigia simu yeye alizungumza nini kuhusiana na hilo tukio?
Yaani hakuongea lolote, alikuja tu kwenye msiba, msiba ulipoisha akaenda.
Akarudi.
Akarudi mpaka na cha leo.
Kwa hiyo pale hospitali baada ya kuwa amefariki ndio ikabidi wakukabidhi mtoto.
Pale huyu mtoto. Sasa pale hospitalini mtoto nilikabidhiwa ndio. Sasa alikuwa si nina watoto wangu. Sasa watoto wangu ndio tulijadili kwamba mtoto atakaa na mama. Maana wao si wameshaolewa. Maume zao walisema kwamba sisi hatuwezi tukafanyeje?
Tukalea mtoto ambaye sio wa kwetu.
Tukalea mtoto sio wa kwetu, mama yupo, atakaa naye. Sasa kama ni kusaidia tutakuwa tunasaidia, na wenyewe wamesaidia, lakini wamesaidia saidia.
Na wenyewe wamesaidia saidia.
Lakini kwa sasa nimeona wote wameshagoma, maana wameona kwamba sasa sisi tunasaidia, mwenye mtoto hataki hata kusaidia.
Baba kwamba baba mtoto yupo.
Sasa sisi tutawezaje sasa?
Tutawezaje?
Na sisi kama ni kusaidia tumesaidia vya kutosha.
Vya kutosha.
Kwa hiyo labda tafute msaada mwingine hata kwenye serikali wa kunisaidia huyu mtoto. Ndio maana sasa nilikuwa naenda pale ustawi wa jamii hapo. Sasa na wenyewe wanapindisha pindisha.
Ulivyoenda ustawi wa jamii wenyewe wakakwambiaje?
Waliniambia ilikuwa kwamba wanipe barua niende nani Bwelwa huko Wilayani huko.
Wilayani.
Ili mtoto wakamuone. Ili Watatoa wao
Mawazo kwamba kama wanakuachia ulee tu wakusaidie, au kama wanamchukua wampeleke kwenye vile vituo vya kulelea.
watakuwa wanasaidia Itakuwa ni sawa tu.
Okay.
Sasa ikaonekana kwamba wakaniambia, mama, nenda ukakae sasa na wanao au wa ndugu zako mkae mjadili. Sasa mimi nikatoa jibu hilo Hawana uwezo kabisa, na mimi nawaona hawajiwezi.
Moja tu. Hawana uwezo. Kwa hiyo wewe jumla una watoto wangapi ukiachana huyu ambaye amefariki?
Nikiachana yule ambaye amefariki.
Ukiacha huyu ambaye amefariki, ujumla una mabinti zako uliozaa wewe?
Watoto wangu niliozaa mimi. Wa kiume walikuwa wawili, wa kike watatu. Watano.
Bado wote wako hai?
Sasa si mmoja ametoka, wanne tu.
Kwa wamebaki wanne.
Wamebaki wanne.
Ila wenyewe huwa wanajaribu kukusaidia saidia pia kwa kama mzazi.
Wanajaribu kunisaidia saidia.
Okay. Ehe, baada ya kuwa umeenda ustawi wa jamii kukupa barua,
Wananiambia kwamba kaeni kwanza kwa ukoo wenu, mkae kwanza ili mlipange.
Mlipange.
Na sisi bado tunafanyeje? Tunachakata ili tuone kwamba tutakusaidieje. Sasa ndio huyo baba sasa na yeye alisema kwamba mama, na mimi ngoja nitawauliza. Nitawauliza ili nielewe kwamba wanasemaje. Sasa na yeye kwa kuwa ni majukumu mengi alisema bado sijawaambia. Sasa mimi naona mama, sasa usisumbuke mno. Mimi nikusaidie. Nikupe ka msaada ili ka kusaidia huyo mtoto angalau kawe kanafanyeje wakati anakuwa anaenda kanamsaidia ili angalau ufanye ka biashara kakuwa kanawasaidia hao watoto. Sasa ndio akasema hivyo. Akasema sasa mimi sipo, nitatuma mtu atakujako.
Kwa hiyo tuseme wewe jumla umeachiwa watoto wangapi na huyo binti yako aliyefariki?
Jumla. Sasa wengine alizaaga pengine, mimi walioniachia aliozalia nyumbani watoto wawili.
Watoto wawili.
Na haka ameenda kuzaa kule. Wengine wako kwa baba yao.
Kwa baba yao mwingine aliozaa nao.
Aliko Alizaa nao ndiye alianza kuolewa huko.
Aliozaa nao. Kwa hiyo ina maana wale wenyewe walichukua watoto wao wanaishi nao kule.
Si walikuwa wametoa mahali.
Mahali kabisa.